Tanzania wa Tanzania, naomba usikivu. Watanzania wa Tanzania, naomba usikivu. Rasilimali tunazo nchini Tanzania. Rasilimali tunazo nchini Tanzania. Mungu Mwenyezi katupendelea
Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizojaliwa kuwa na rasilimali za kila aina. Rasilimali zilizojaa kila pembe ya nchi, kuanzia kaskazini hadi kusini, mashariki hadi magharibi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA, kwa makusudi kimeamua kutangaza vita dhidi ya matumizi mabaya ya rasilimali hizo, hususan madini. Baada ya hoja ya mbunge wake Zitto Kabwe kuhusu madini kuonekana na bunge likiongozwa na wabunge wa CCM kuwa haina hoja, chama hicho kwa makusudi kiliamua kuipeleka hoja hiyo kwa wananchi. Mwenyekiti wa chama Kamanda Freeman Mbowe pamoja na katibu mkuu Dr. Wilbrod Slaa wakiongozana na Zitto Kabwe na viongozi wengine waliamua kuziacha ofisi, wakakata anga na maji kuwafikia Watanzania. Ilikuwa ni furaha kwa wananchi wanyonge wa Tanzania wanaonekana kukata tamaa na nchi yao. Waliwapokea wakombozi wao wanaopigania mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli wa Mtanzania. Hotuba za Kamanda Mbowe na viongozi wenzake ziliwagusa na zaidi zilionyesha kurejesha matumaini yao katika nchi yao. Hakika madini ni kilio chao na CHADEMA ni mtetezi wao.
Ndugu zangu wa Mwanza, tumekuja Mwanza sio kuzungumza na wanachama wa CHADEMA, wa CUF, TLP na NCCR na pengine UDP. Tumekuja kuzungumza na Watanzania. Watanzania ambao tunajua bila kujali ni wa Chama cha Mapinduzi ama ni wa vyama vya upinzani. Tunazungumza na Watanzania ambao nina amani na imani kwamba wengi wao wakiwemo polisi, wakiwemo usalama wa taifa, wote tumepigika. Na kwa sababu wote tumepigika, tuna sababu za pamoja kutafakari mustakabali wa kupigika kwetu. Wanachadema, wanakafu hamtoshi. Tunawahitaji hao ambao mpaka leo wako ndani ya kambi ya Chama cha Mapinduzi bila wao kujua wanatumika kama mawakala wa kuwatesa watoto wao. Kwamba wako ndani ya Chama cha Mapinduzi wanatumika kama mawakala wa kuingiza wachache wajanja madarakani, wanauza rasilimali za watoto masikini wa taifa hili. Tunawahitaji wote. Tunahitaji kuunganisha nguvu za Watanzania masikini walio wengi. Tutafute ukombozi wa taifa hili. Na wananchi wa Mwanza nawaambia, najua kesho CCM watasema Mbowe anachochea machafuko, lakini sina woga wala siogopi kusema. Sikilizeni wananchi, kamanda haogopi bwana. Hiyo wanaelewa hiyo. Roho yangu nimekabidhi kwa Mungu siku nyingi. Waheshimiwa wananchi, mapambano ya kudai haki hayakuanzia Tanzania. Mapambano ya kudai haki ni lazima yaandamane na utayari wa kuumia. Mapambano ya kudai haki ni lazima wachache wawe kondoo wa kafara. Mbowe niko tayari kuwa kondoo wa kafara.
Kina mama hawa na vijana wetu na watoto hawa malaika za Mungu watapata neema na haki katika maisha yao. Afrika ya Kusini wana dhahabu kama Tanzania, wamejenga miundombinu, wamejenga viwanda, nchi na neema. Nenda Botswana, kanchi kadogo kanajengwa tupu Botswana, wanategemea madini moja tu, almasi. Nchi ya Botswana wana neema. Njoo Tanzania, dhahabu inachukuliwa, Wasukuma mnacheka, ndo tabu. Wasukuma wanachunga ng'ombe na mbuzi, wazungu wanapita chini wanachukua dhahabu. Tunawafukuza watoto wa Kiswahili, tunawapa wazungu migodi. Uhuni. Na sio swala la kuchekeana hapa. Nimesema mimi, nimesema na nimeandika kwamba tuna makoloni weusi katika nchi. Baba wa taifa wakati anagombania uhuru wa Tanzania alisema nini Mwalimu? Mwalimu alisema tunagombania uhuru wa nchi yetu sio kwa sababu tunapenda kutawala, ni kwa sababu wakoloni weupe wameshindwa kuwaondolea Watanzania umasikini, ujinga na maradhi. Leo tunajiona tumekuwa watumwa miaka 45 baada ya uhuru.
Ndugu zangu, taifa letu Mwenyezi Mungu amelijalia rasilimali za kila namna, amelijalia madini ya kila namna. Ukienda leo kanda ya kaskazini ya taifa letu utakutana, ukiachana na mbuga kanda mlima Kilimanjaro, utakutana na madini ya Tanzanite ambayo hayapatikani taifa lolote isipokuwa Tanzania. Ukienda kanda ya ziwa unakutana na migodi mikubwa ya dhahabu. Ukija ukanda huu wa kusini, nyanda za juu kusini, unakutana na madini ya chuma na madini ya makaa ya mawe. Ukienda ukanda wa magharibi wa ziwa Tanganyika kuna madini ya nickel na cobalt ambayo ndiyo yanatumika kutengeneza ndege. Ukienda ukanda wa kati, naomba tusikilizane. Sumbawanga oye! Ukienda ukanda wa kati, ndugu wananchi, unakutana kuanzia Singida, Dodoma na Morogoro, unakutana na madini ya uranium ambayo yanatengeneza mabomu ya nyuklia. Kila kona ya taifa letu ina utajiri, lakini leo Watanzania ni maskini wa kutupwa. Ni maskini kwa sababu rasilimali zetu, utajiri wetu hautumiki kwa ajili ya maendeleo yetu. Leo hii ndugu zangu, taifa letu lina jumla ya migodi 7 ya dhahabu. Kuna mgodi wa Tulawaka huko wilaya ya Biharamulo, kuna mgodi wa Golden Pride huko wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora, Biharamulo mkoa wa Kagera. Kuna mgodi wa Geita huko wilaya ya Geita mkoa wa Mwanza. Yote nawatajia ni migodi ya dhahabu tu, sigusi almasi wala sigusi tanzanite, nawatajia dhahabu. Tulawaka Biharamulo, Golden Pride Nzega, Geita wilaya ya Geita mkoa wa Mwanza. Kuna mgodi wa North Mara ambao upo katika wilaya ya Tarime mkoa wa Mara, na kuna mgodi wa Buhemba ambao upo katika wilaya ya Musoma vijijini mkoa wa Mara, na kuna mgodi mpya wa Buzwagi ambao unaleta kasheshe yote ya bungeni upo wilaya ya Kahama. Na mgodi wa mwisho ni mgodi wa Bulyanhulu. Katika migodi hii 7, kampuni moja inayoitwa Barrick ya kutoka Canada inamiliki migodi 4: Bulyanhulu, Tulawaka, North Mara na Buzwagi, mgodi wa Kasheshe bungeni. Kampuni moja inaitwa Anglo Gold inamiliki kule Geita.
Na kampuni ambayo imefilisika sasa hivi inaitwa Meremeta inamiliki Buhemba, na kampuni ya Resolute kutoka Australia inamiliki Nzega. Katika migodi yote hii saba, mwaka jana tumeweza kuuza dhahabu nje ya thamani ya shilingi trilioni 1.8. Trilioni 1.8 ni bilioni 1,800. Yaani trilioni 1 ni uchukue bilioni ziwe 1,000. Yaani uchukue milioni 1 uizidishe mara 1,000, uizidishe mara 1,000, ndio unapata trilioni. Sasa tumeuza nje dhahabu ya thamani ya shilingi trilioni 1.8 ambayo ni bilioni 1,800. Katika fedha yote hii iliyotokana na kuuza dhahabu nje, Tanzania ilipata shilingi bilioni 54 tu. Nini maana yake? Kwa lugha nyepesi, katika kila shilingi 100 ambayo wawekezaji waliingiza kutokana na kuuza dhahabu nje, Tanzania ilipata shilingi 3 tu. Tuangalie jirani zetu katika nchi za Afrika walipataje. Ukienda Ghana, katika kila shilingi 100 inayopatikana kutokana na uuzaji wa dhahabu nje, taifa la Ghana linapata shilingi 37. Sisi tunapata shilingi ngapi? Ukienda Botswana, taifa lenye watu 1,700,000 tu, sisi tuna watu milioni 38. Botswana taifa zima lina watu 1,700,000. Idadi ya ng'ombe Botswana inazidi idadi ya wananchi wa Botswana. Botswana wao wana almasi. Katika kila shilingi 100 inayopatikana kutokana na mauzo ya almasi ya Botswana nje, taifa la Botswana, yani serikali ya Botswana kwa niaba ya wananchi wa Botswana inapata shilingi 50. Sisi tunapata shilingi ngapi? Yote haya yanatokana na mikataba mibovu ambayo taifa letu imeingia na wawekezaji. Mkataba huu mpya uhai wake ni miaka 8 tu. Uwezo wa dhahabu, wingi wa dhahabu uliopo pale Buzwagi, ikivunwa au ikichimbwa, baada ya miaka 8 dhahabu ile inakuwa imekwisha. Kampuni ambayo imeingia mkataba huu kwa kutumia uzoefu wa migodi mingine kama Bulyanhulu hawajalipa kodi sasa hivi ni miaka 8. Kwa maana hiyo, mgodi huu wa Buzwagi, kampuni hii ambayo imepata mkataba itakaa miaka 8 bila kulipa kodi yoyote, na dhahabu itakuwa imekwisha. Kwa hiyo wataondoka kutotea mashimo, hawajalipa senti 5 kwa taifa letu. Hayo ndio matatizo tulionayo ya taifa letu. Jambo la msingi ambalo lazima Watanzania walijue na lazima muonyeshe hasira zenu kwa viongozi mliowachagua ni la kwamba rasilimali na utajiri tulionao hautumiki kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Watanzania mlikaangwa na fedha zenu na mafuta yenu wenyewe. Ndio hoja iliyokuwepo ya Dr. Slaa, inayoitwa hoja ya Dr. Slaa iliyokuwepo bungeni. Tulitaka kuundwa kwa kamati teule tujue hizi fedha bilioni 30 iliyochukuliwa tarehe 29 ilienda wapi?
Sema baba, sema.
Hiyo ndio hoja, na tunataka sasa leo turudie tena. CCM ituambie hivi ni lini mwananchi wa kawaida akataka kuanzisha biashara akaenda kukopa katika mwezi mmoja akapewa fedha? Hata za JK nenda kajaze fomu, kama baada ya miezi 3 utapata hizo hela. Hii ni kampuni inaanzishwa tarehe 29, Wiki 8 baadaye imechota bilioni 30. Wakaguzi wa serikali wanasema wameangalia waliopewa hizo hela katika ile biashara iliyofanywa na hiyo kampuni, haijulikani ilipelekwa kwa nani. Makampuni ya Ulaya yaliyofanya biashara na hiyo kampuni iliyoanzishwa hapa inaitwa Kagoda Limited, wafanya biashara hao Ulaya hawajulikani. Serikali ya ujambazi, ya uwizi, hatuwezi kuifumbia macho wa Tanzania.
Mikutano ilijaa kila aina ya hamasa kutoka kwa maelfu ya wananchi waliomiminika kusikiliza hoja. Hoja zenye mwelekeo wa kutetea utajiri wa madini waliojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Vijana, ni lazima tuanzishe vuguvugu la kutaka kuhakikisha rasilimali za taifa zinatumika kwa ajili ya Watanzania. Na nyinyi Mwanza muwe kama Tarime, muwe kama Moshi mjini, muwe kama Biharamulo, muwe kama Kigoma, muwe kama Pemba. Mwanza ni jiji kubwa. Ni aibu, ni aibu mbunge wa Kigoma kuanza kuzungumzia dhahabu ya kanda ya Ziwa. Ni aibu. Ni lazima mbadilike. Ni lazima tushirikiane taifa zima kuanzisha vuguvugu la kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko ya kweli katika taifa letu. Na vuguvugu hili sio la wabunge peke yake, sio la wabunge wa upinzani peke yake. Vuguvugu hili sio la chama cha CHADEMA peke yake. Vuguvugu hili sio la chama cha CUF au TLP au UDP au